Jina langu ni Juma. Nimeamua kushiriki hadithi hii kwa matumaini kuwa itamnusuru mtu mwingine ambaye yuko kwenye uhusiano wa hatari bila kujua. Mwaka 2021 nilikutana na msichana mmoja mrembo sana aitwaye Amina. Tulikutana kwenye harusi ya binamu yangu kule Kibaha. Alikuwa tofauti, mpole, mchangamfu na alionekana mwenye maadili ya kidini. Tulibadilishana namba, tukaanza kuwasiliana. Miezi miwili baadaye tayari tulikuwa tumeanza mahusiano ya karibu. Nilimpenda kwa dhati na hata nikaanza kupanga maisha ya ndoa. Kwa zaidi ya miezi 6, kila kitu kilionekana kuwa sawa. Lakini taratibu nilianza kugundua mabadiliko kwa Amina. Alianza kuwa wasiri sana, simu zake zikiwa silent kila mara, na mara nyingi alikuwa akiondoka ghafla usiku kwa kisingizio cha mama yake kuumwa. Mara nyingine alikuja nyumbani akiwa na harufu ya ubani na alidai amepitia misikitini. Lakini ndani yangu nilihisi kuna jambo. Ndoto zangu zilianza kuwa za ajabu. Mara niko kaburini, mara navaa sanda, mara naanguka kutoka jengo refu. Nilianza kuumwa bila sababu, mara homa, mara vidonda usoni, mara kichwa kuuma usiku tu. Nilihisi mwili wangu unachoka sana, akili inachanganyikiwa. Siku moja nikajifanya nimepoteza simu yangu. Nikamwomba Amina nimtumie simu yake nipige kwa namba yangu. Bahati mbaya kwa upande wake, alisahau kufuta ujumbe aliokuwa ametumiwa na mtu aliyehifadhiwa kama mzee wa nyumba. Ujumbe huo ulisema, kesho usisahau kumletea nguo zake, hasa zile chafu. Damu bado ipo. Nilitetemeka, sikutaka kuamini. Nilijifanya sijaona, lakini moyoni nilijua huu ni mwanzo wa mwisho. Kesho yake nilimfuatilia kimya kimya. Nilimuona akiingia kwa nyumba ya mwanamke mmoja anayeaminika kwa mganga. Alikaa humo kwa zaidi ya saa 2. Niliporudi nyumbani siku hiyo, moyo wangu ulikuwa umejawa na hofu. Nilihisi naishi na mauti yangu. Siku iliyofuata nilienda kwa mganga mmoja niliyeshauriwa na jirani yangu. Nilimweleza kila kitu. Bila hata kuniuliza zaidi, aliniambia, wewe ni mteja wa mganga mwingine. Kuna mtu anakufanyia usichokijua. Nilitetemeka. Akaniambia nitafute nguo zangu chafu na vyombo nilivyotumia. Nilimpelekea, akaangalia, akasema, hii damu kwenye shati lako imefungwa kwa ndumba. Unapoteza nguvu zako taratibu. Mwili wako unachukuliwa kuandaliwa sadaka. Alinionyesha baadhi ya alama kwenye shati na niliangua kilio. Sikuamini, nilikuwa karibu kuuawa na mtu niliyekuwa tayari kumuoa. Siku hiyo nilimwambia Amina kuwa nimeitwa safari ya dharura Dar es Salaam kwa siku 3. Niliondoka kweli, lakini nilienda moja kwa moja kwa polisi na kutoa taarifa. Nilitoa ushahidi wa ujumbe ule na jina la mganga. Wiki moja baadaye walivamia nyumba ya mganga huyo. Wakakuta picha yangu, nywele zangu mbili na nguo zangu mbili na sindano zenye majina yaliyoandikwa kwa damu. Miongoni mwa majina hayo, jina langu lilikuwepo. Amina akakamatwa, akakiri kila kitu. Akakiri kuwa aliambiwa atanufaika kifedha iwapo nitakufa na kwamba atanunuliwa gari na nyumba. Nilikaa najiuliza, nini kilimfanya mtu niliyempenda hadi kufa ageuke hivi? Leo hii niko hai, lakini si yule Juma wa zamani. Ninaogopa mapenzi, sina imani na mtu. Nilikata mahusiano yote na wanawake kwa miezi 18. Niliugua kiakili, nikapitia therapy, lakini hadi leo kumbukumbu hizo hunisumbua ni usiku. Kitu kilichoniumiza zaidi ni kwamba familia yake haikuwahi kuniomba msamaha. Badala yake walinitukana kuwa namwaibisha binti yao. Nilijifunza kitu. Mapenzi ya kweli yanahitaji akili na roho. Usipoyatumia yote mawili, utakufa mikononi mwa mtu unayemwamini. Je, wewe umeshawahi kupendwa au kumpenda mtu hadi ukasa akili yako? Je, ulishawahi kuishi na mtu aliyekuwa na nia ya kukudhuru? Tafadhali andika maoni yako hapo chini.